Ni kweli umewahi shule Sabato, lakini kuna kasoro moja. Wazunguka zunguka kanisani.
Hudhurie madarasa.
Tunahangaika na mambo mengine kanisani, huo ni wokovu wako kiongozi.
Hudhuria darasa. Nashangaa walikwepa darasa, sijui hauhitaji kuelewa maana madarasa ya lesoni ya kuongezea maarifa ya maandiko. Nashangaa walikwepa darasa, sijui hauhitaji kuelewa maana madarasa ya lesoni ya kuongezea maarifa ya maandiko.
Utume wetu wa shule Sabato ni kuwafanya wanafunzi, kumleta mmoja kila mwaka na tena kumtunza.
Kuzaa kiroho hakuna uzazi wa mpango. Je, umeleta wangapi ndugu ili waokolewe? Wafanye kuwa wanafunzi, walete kwake wote wabatizwe, wafundishe maandiko ya Mungu. Huo ndio utume wetu. Wafanye kuwa wanafunzi, walete kwake wote wabatizwe, wafundishe maandiko ya Mungu. Huo ndio utume wetu. Mbona wapoteza mibaraka kwa kuchelewa shule ya Sabato? Unaipoteza katika kuanza Sabato. Nashangaa walikwepa darasa, sijui hauhitaji kuelewa maana madarasa ya lesoni ya kuongezea maarifa ya maandiko. Wafanye kuwa wanafunzi, walete kwake wote wabatizwe, wafundishe maandiko ya Mungu. Huo ndio utume wetu.
Kwa kugawa vitabu, vijizuu na magazeti ili wasome neno la Mungu.
Huo ndio utume wetu.
Kwenda nyumba kwa nyumba kushuhudia kwa vikosi vyetu ili watu wamjue Mungu.
Huo ndio utume wetu.
Wafanye kuwa wanafunzi, walete kwake wote wabatizwe, wafundishe maandiko ya Mungu.
Huo ndio utume wetu.
Asante sana Geita Central. Ingawa kwa vile mmekuja sijajua, lakini sikuwa nimeita kwaya nyingine, na kiukweli sijaita kwaya. Pastor, mimi sijaita kwaya. Sijaita kwaya. Pastor, sijaita kwaya. Tunazo kwaya 20. Kwaya 11 zimekwisha kuimba, kwaya 9 bado hajaimba. Tunashukuru katika kipindi hiki cha mchana Betheli wametukuza Mungu na Geita.